Hebu tueleze kwa ufupi jina lako na umri wako, umetokea wapi na ulikuwa
Emmanuel. Kwa jina naitwa Diana Elibariki. Nilikuwa naishi Mwanza lakini mume wangu alihamishiwa kikazi hapa Arusha. Nilikuwa nasali kwenye kanisa la Ukombozi tangu 2009 mpaka 2012.
uko Mwanza.
Ndiyo. Mtumishi wa Mungu Nabii Malisa, nilikuwa na tatizo la utasa.
Ulikuwa na shida ya uzazi, utasa, kwa muda wa miaka ngapi?
Ndiyo. Miaka 7.
Miaka 7.
Ndiyo. Nikaenda kwenye kanisa la Ukombozi. Wakati huo nimeshaenda kwa waganga, nimekunywa dawa za kila aina, lakini hazikuweza kunisaidia. Nikaenda kwa madaktari bingwa, maspecialisti wa wanawake. Nilienda kwa Kilonzo, Mwarida, Rumanyika, wote wa Mwanza.
Uko Mwanza kule. Gwarida, Kilonzo.
Kilonzo na Rumanyika wote ni wa Mwanza, ni maspecialisti, madaktari bingwa.
Walisema shida nini?
Tatizo lilikuwa ni wanasema kwa, waoni wakipima kizazi hakina tatizo, mirija haina tatizo, lakini wakawa wanaona homoni zangu ndo zina shida kidogo.
Homoni zina shida.
Ndio. Nikakaa nikakosa ufumbuzi, nikateseka kweli. Mtu mmoja akaniambia uende kwenye kanisa la Nabii Malisa utapata msaada. Nikaamini nikaenda.
Okay, sawa. Kwa ufupi ushuhuda wako nitauleta Jumapili zaidi. Huyu dada nataka tu nifundishe somo linaitwa kutokata tamaa. Huyu dada katika maombi aliyoomba ni mtu mmoja ambaye tuliokumwombea sana. Wenzake wakishuhudia yeye hajapokea. Nilipomuona jana hapa amekaa kwenye kiti nikafikiri sio mtoto wake. Kwa sababu tulimuombea mno, tukamuombea, tukaomba, kila tukiomba akienda kupima hospitali wenzake anashuhudia mimba, yeye hana. Sasa leo ana mtoto. Hemu huyu mtoto ni wa kwako.
Ndio.
Ilitokeaje sasa una mtoto?
Kwanza ulinipa neno la kinabii.
Neno la kinabii.
Ndio ambalo limenifikisha hapa nilipofika leo. Mtumishi wa Mungu alinipa, akaniambia kwamba umeshafunguliwa. Akaniambia naona umebeba ujauzito na mtoto wa kiume mara ya kwanza. Nikamwambia Bwana Yesu asante. Siku nyingine alikuwa anahubiri, akampa mama mmoja mafuta, akamwambia mhudumu muite yule dada pale. Akaniambia fungua mdomo. Akaniambia nakunywesha mafuta. Wachawi wanawanywesha uchawi, mimi nakunywesha mafuta. Aliponipa pale mafuta nikaenda tumbo likaniuma, nikatapika sana na kuharisha sana. Nikaamini Mungu amenifungua. Siku nyingine mtumishi akaniambia, mbona mimi naona una mimba tena mtoto wa kike. Basi nikamwambia Mungu asante. Kwa hiyo nikawa naendelea kushikilia ule unabii. Bwana Yesu asante maana nina ujauzito. Nikaendelea hivyo hivyo, kuna kambi ilikuwa ya matasa, nguvu ya kuzaa. Ilikuwa hiyo kambi ilikuwa ni somo ni nguvu ya kuzaa. Nikahudhuria, watu walitoka sehemu mbalimbali, walitoka Dar es Salaam, kutoka kila mahali. Ilikuwa ni kambi kubwa sana. Wengi walifunguliwa, lakini sikukata tamaa. Nikamwambia Mungu, iko siku yangu, lazima unabii utimie.
Kwa ufupi sasa, ilitokeaje ukabeba mimba
Kwanza kabla sijabeba mimba nikapata gari.
ukapata gari?
Ndio.
Kwa hiyo Mungu anaanza kule ambako hukutaki, alafu anakuja kule ambako unakutaka baadaye kabisa. Nyumba, gari.
Ile gari tumepata zile pesa, ilikuwa ni mwezi wa 11, tukaagiza gari ilitoka Japan. Ile imepakiwa kwenye meli inakuja, nikabeba ujauzito.
Sisikii makofi, unaona kawaida. Kwa hiyo ulipobeba mimba, hebu niambie ulijisikiaje?
Kwa hiyo nikapokea miujiza dabu.
Gari kwenye bandari, kwenye meli, alafu mimba. Papa. Yaani Mungu ameanza 1, 2, 3. Sasa ulipokuwa na mimba, majirani zako, mume wako alijisikiaje na wale watu walikuwa wanakufahamu kwa miaka yote? Na jinsi ulivyokuwa na huzuni miaka ile
Yaani watu wanamtukuza Mungu kupitia huyu mtoto. Sana, sana. Kwanza wakati huo nikaenda kupima, nikawa naumwa, nikapima. Kuna vipimo tu unaweza ukapima mwenyewe. Nikachukua, kwa sababu nilikuwa nimeshazoea kupima miaka yote, nikipima naumia zaidi. Nikachukua kile kipimo nikapima.
akipima anaumia.
Nilipopima nikaona kimeweka mistari miwili. Kika mstari mmoja hauna mimba. Kika mistari miwili una mimba. Nikakuta na mistari miwili, nikasema naota au
Naota. Unajua wewe ambaye una watoto mpaka na wajukuu, huwezi elewa hii kitu ninayoongea. Wewe ambaye unatoa mimba ovyo, huwezi elewa.
Mama amekaa miaka 7. Anapima anasema naota au ni kweli? Dada gari zuri, anasema nyumba wanayo, yuko vizuri kabisa, lakini hana mtoto. Shida yake sio hela wala sio gari wala sio nyumba. Hamu yake ni mtoto. Ukasema unaota
Nikasema naota, nikaenda nikasema ngoja niende maabara nikahakikisha. Nikakimbia maabara nikaenda kupima. Yule nesi akaniita kwa ndani akaniambia njoo. Akanipa ile karatasi akaniambia mimba imo. Ile ameniambia mimba imo, nikaanguka.
mimba,
Akaniambia mimba imo, nikaanguka. Yaani akaniambia mimba ipo.
mimba,
Nilikuwa nimeegemea ukuta nikaanguka na ule ukuta.
Ukaanguka na ukuta vipi yani?
Yaani nilikuwa nimeegemea ukuta hivi, nikaanguka, yaani nguvu zikaisha, nikakaa chini machozi yananitoka. Yule nesi akaanza kusema,
Akaanza
akaanza kuniambia hebu angalia. Unahangaika nini? Umezaa na mume wa mtu, unapata pressure ya nini?
umezaa?
Ananiuliza na mume wa mtu, mbona unapata pressure?
Ushuhuda mrefu huu. Anasema eti yule dada, yule nesi anashangaa, mbona nimemwambia amezaa, ana mimba, alafu anaanguka anazimia kabisa. Anasema alafu umezaa na mume wa mtu na wasiwasi itakuwaje? Kumbe hajui ni furaha ya muujiza. Unajua kule Mwanza ukisikia mwenzako anashuhudia ana mtoto, unatakiwa utoke mbele utoe sadaka yako. Maana yake Mungu anaposhuhudia hivi, yaani huyu dada anaposhuhudia, hii ni sauti ya kinabii. Tunasema shuhuda ni sauti ya kinabii, kwamba huyu ana shida ya mtoto. Anaposhuhudia maanake wewe unatabiriwa, ni Mungu anaongea na wewe uliohudhuria leo. Kama una shida ya uzazi, maanake Mungu anakuambia wazi kwamba unakwenda kuzaa. Sema amina. Hebu tuambie sasa, wewe unajisikiaje baada ya hapo?
Basi
Hebu kwa ufupi tuambie, mimba ikaendelea kuwepo, nini kikaendelea?
mimba ikaendelea kuwepo, lakini mtumishi, kabla mimba haijawepo ndo nakaribia kubeba ujauzito, nilimwambia Mungu, naomba unipe mtoto, na huyo mtoto asio wa na Mungu, maana nisikia sauti ya Mungu ananiambia weka agano. Nikamwambia Mungu, nakuwekea agano, huyu mtoto naomba unipe mtoto, huyu mtoto asiwe wa kwangu awe wa kwako. Nikamwambia mimi nipe kazi ya kuzaa na kulea. Nikamwambia Mungu, na usinipe mtoto wa hasara atakayeujenga ufalme wa shetani, nipe mtoto ambaye atajenga ufalme wako.
Mimi nadhani hebu tuishie hapo sasa. Umepata somo jamani. Kwa Mungu. Huyu dada jana nilipomwona na mtoto, na mimi nikasema hivi naota ndoto? Yaani kama yeye alivyokuwa anasema, na mimi naota ndoto, yule ni mtoto ni wa kwake au amemfanyaje? Au kamuibia, kamuiba wapi? Nikasikia na mtoto nikasema lazima ashuhudie. Hebu mweke mtoto vizuri, maana anasema unajua watoto hawa ni nyoka, sijui ndio wanajifanya, sijui. Hebu muonyeshe kabisa vizuri, maana maneno ni mengi sana. Muonyeshe mzuri kabisa. Jamani, makofi na vigelegele kwa Yesu. Watu wa Arusha mnafunguliwa kwa jina la Yesu. Kama kuna mwanamke yeyote ambaye hazai, kwa sababu umesikia ushuhuda huu, utakuta mimba imeingia huko ndani kwa jina la Yesu. Amen. Hebu mweke jina lake, anaitwa nani mtoto?
Nilimuita Faith.
Faith. Faith. Njoo. Huyu mama wakati anakuja. Unaonaje? Unaamini kwamba na utazaa?
Naamini,
Mbona una huzuni sana?
naamini.
Mbona umekaa miaka ngapi hujai kuzaa?
20, huu ni wa 20, huu ni wa 20.
Miaka 20. Yaani hujai kubeba mimba au una mtoto mmoja tu?
Sina
Hata mtoto mmoja. Miaka 20.
20.
Sasa watu watashangaa, hey, sio hey, Ibrahimu na Sara walikuwa na watoto walikaa miaka ngapi? Miaka mingapi? Sara alikuwa na miaka 90, Ibrahimu miaka 100. Vizee. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Hebu mguse tumbo lake.
Tumbo lake. Nadhani tuna umuhimu sana kufanya maombi makubwa sana kwa wamama ambao wana shida ya uzazi. Amina. Maana hizi sura ambazo nimeziona hapa zimenishtua.
Asante Yesu.
Na tutaomba leo. Kesho itakuwa maalum pia.
Asante Yesu.
Amina.
Asante Yesu.
Kwa mama wote ambao hawajazaa, kesho ni siku yenu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Funga hata masaa 12 yanatosha.
Asante Yesu.
Njoo ukiwa na shauku.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Asante Yesu.
Nyosha mikono yako tumfungue mama. Baba, asante kwa ajili ya mama huyu akafunguliwa kuanzia sasa.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, mwakani majira kama haya akumbatie mtoto wake. Asante Bwana Yesu. Asante Jehova. Asante Mungu mwenye uwezo, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Sema tayari. Imani inaona visivyoonekana. Bwana akubariki dada, tukuombee baraka. Oh. Baba, katika jina la Yesu nafunika mtoto huyu, nafsi yake, mwili wake, roho yake. Baba, damu yako ipate kuwa juu yako. Damu ya Yesu ikamfunike, asionekane yeye Baba, bali damu yako ikaonekane katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Akue, awe na ufahamu mkubwa na mwisho akutumikie. Sema amen. Ana miezi mingapi?
Amina. Ameanza miezi 6 sasa.
Miezi 6. Yuko sawa sawa kabisa.
Ana tatizo lolote.
Hawa wanasema nyoka nini, watoto wanazaliwa nyoka, panya nini. Huyu ni mtoto kabisa amekamilika.
Amekamilika kabisa, tena ni mtumishi wa Mungu huyo.